Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Salum Hapi amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pamoja na mganga mkuu wa wilaya hiyo kumpatia utaratibu sahihi unaotumika kuamua ni nani mgonjwa wa msamaha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Mheshimiwa Hapi ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akipokea msaada wa vifaa tiba kutoka kwa wadau mbalimbali wa afya na kusema kwamba dawa nyingi zinazonunuliwa na serikali zinaonekana kutumika kwa wagonjwa wa msamaha kuliko wale wanaotoa pesa ili kuhudumiwa.
Sasa hii ndio eneo moja baya sana. Na very unfortunate, taarifa nilizo nazo, wako baadhi ya wauguzi wasio waaminifu wamepangwa. Akiingia mgonjwa anapokelewa, hapitishwi dirishani pale kwenye dirisha la malipo, anapitishwa moja kwa moja kwenye mlango wa nyuma, anapitishwa kwenye kona, anapata matibabu, records zake hazionekani. Kwa hiyo eneo hili ni lazima tushirikiane kwa pamoja kudhibiti upotevu wa mapato. Haiwezekani tutumie fedha nyingi kwa wagonjwa wa msamaha kuliko wagonjwa wanaochangia huduma za afya. Haiwezekani. Tutafika mahali tuta collapse. Huwezi kurani hospitali kwa kila mwezi una taarifa za milioni 231 msamaha, milioni 100 wagonjwa wanaochangia.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali wa mtaa wa Tandale umeikumbusha serikali kuhusu kuikarabati barabara hiyo ambayo sasa ina vumbi jingi ambalo ni hatari kwa afya za wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tandale Bwana Sudi Makamba amesema licha ya kwamba barabara hiyo imefanyiwa ukarabati kwa kuwekewa vifusi vya mchanga, lakini bado hali ni mbaya kwa sasa kwa kuwa vifusi hivyo vimesababisha vumbi jingi.
Nyingi ya matengenezo wamemwaga kifusi cha kawaida kiasi ambacho hata mvua ikinyesha wakati wote itakuwa balaa tena, isipokuwa tu kwa taarifa hizi ambazo mimi nilikuwa nazitoa kwenye vyombo vya habari kila wakati, nilienda kwa mheshimiwa diwani akanijibu kupitia kutoka kwa mkurugenzi kwamba wanafanyia service ndogo ndogo, lakini matengenezo halisi baada ya bajeti ya manispa mwezi ujao.
Lakini mvua ikinyesha hapa unategemea nini kitatokea?
Mvua ikinyesha ni tope. Ni tope, lakini tushukuru Mungu kwa hiki si haba.
Swala la mavumbi linakera kwanza hata kwenye magari wenyewe na wakazi wanaoishi huku nao vivyo ni athari kwao yale mavumbi yani.
Nini unachoshauri?
Anaishauri serikali tu iwe makini na hili kwa sababu barabara inatumika sana na watu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania Tigo imetoa msaada wa vyakula kusaidia watoto yatima katika kituo cha Karimu cha jijini Arusha, ikiwa ni jitihada zake za kurejesha sehemu ya faida inayotokana na huduma zake kwenye jamii. Mkurugenzi wa Tigo kanda ya Kaskazini Bwana George Lugata amesema lengo la kampuni hiyo kwa sasa ni kuhakikisha kuwa makundi yote katika jamii yananufaika na misaada inayotolewa katika jamii ambayo ni sehemu ya faida iliyopatikana katika huduma zake.
Na leo tuko hapa tukishirikiana na watoto hawa katika mfungo mtukufu wa Ramadhan, tukiwatakia kila laheri katika sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo inakuja hivi karibuni. Leo kampuni ya mawasiliano ya Tigo iko hapa na tumeleta some giveaways za zifuatazo. Tumeleta mchele kilo 100, unga wa mahindi kilo 100, sukari kilo 100, mafuta ya kupikia lita 100, maharage kilo 50, sabuni bar soaps za box 10 pamoja na sabuni za unga kilo 25.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana marafiki zetu kutoka Tigo na popote pale walipotokea. Kwa kweli ni jambo la fahari sana kuona wametukumbuka katika Ramadhani hii. Tunaomba waendelee kutukumbuka, tushirikiane pamoja katika malezi ya watoto hawa, sababu si ya kwangu peke yangu, ni wetu sote.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.